Ni muda kidogo umepita toka mwanadada Fahyma kuweza kutangaza kuhusiana na swala lake la kuolewa kwa mwaka huu 2021. Tunafahamu kwamba alizungumza na kuweka wazi kwamba mwaka huu 2021 hautapita ataolewa na mzee mzima Rayvanny. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi kuweza kuona jinsi gani ambavyo ndoa yao itakuwa na vitu kama hizo. Kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, ni kwamba bado hujachelewa. Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na hapo tukometisha kinoma noma. Bwana Fahyma aliweza kufanyiwa interview pale Wasafi. Tunakumbuka hilo swala kwamba aliweza kuzungumza vitu vingi na kila mmoja alimsikia kile kitu ambacho alikizungumza, kwa sababu alimaanisha. Kwa sababu pia aliulizwa maswali mengi sana kuhusiana na mzee mzima Rayvanny, akasema kwamba bado anampenda sana na bado anamhitaji kama baba watoto wake, au sio? Na tunafahamu kwamba ni ndoto ya kila mwanamke kuweza kuishi na mwanaume ambaye anampenda, lakini pia kama alifanikiwa kumbebea mimba, basi anatamani awe mume wake katika maisha yake yote. Na hicho ndio kitu ambacho Fahyma anakitamani kutoka kwa mzee mzima Rayvanny, akitamani kwamba huyo ndiye anayefaa kuwa mume wake wa maisha yake na vitu kama hizo. Na pia Fahyma aliulizwa kuhusiana na swala lake la kuolewa, akasema kwamba ataolewa mwaka huu 2021, na kila mmoja alikuwa anasubiria kwa mkubwa zaidi kuona kwamba ndoa hiyo inafungwa, ijapokuwa baadhi ya watu walikuwa hawafahamu kwamba nani ambaye anamuoa Fahyma na vitu kama hizo. Lakini sisi kama Zedee Media tulifuatilia story hiyo na kufahamu ukweli ulio wazi ni kwamba bado Fahyma anampenda sana Rayvanny, na kumekuwa na tetesi nyingi sana za wawili hao kuweza kurudiana, na ndo kama hivyo mpaka sasa inasubiriwa ndoa ya wawili hawa, au sio? Na hayo yote yametokea baada tu ya Paula kuondoka Tanzania na kuelekea kule Uturuki kwa ajili ya masomo. Huku nyuma bwana, kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimezidi kutrend na kila mmoja kuvizungumzia katika mitandao ya kijamii, na watu wengi kusema kwamba baada tu ya Fahyma kuweza kurudiana tena na mzee mzima Rayvanny, basi Paula atakuwa hana cha kwake tena, kwa sababu toka Paula ameondoka katika masomo huko mpaka sasa tumeshuhudia kwamba hamposti tena Rayvanny kama jinsi ambavyo ilivyokuwa hapo mwanzo, anamposti kwamba amemiss, imekuwa hivi na hivi. Huenda ni kweli kwamba wameachana kama jinsi ambavyo imekuwa ikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Na kwa sasa basi nafasi ipo kwa Fahyma, ndiye ambaye kwa sasa yuko na mzazi mwenzake ambaye ni Rayvanny na vitu kama hizo. Sio jambo baya kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanapendana toka mwanzo, walifanya vitu vingi kwa pamoja, lakini pia wakafikia hatua ya kupata mtoto kwa pamoja. Ni kitu kizuri sana, lakini inaonyesha kabisa kwamba walizinguana ile kinomanoma hapo mwanzo, lakini mpaka sasa wako pamoja, ina maana kila mmoja ameamua kusahau mabaya mwenzake na vitu kama hizo. Na hivyo ndivyo jinsi ambavyo inakuaga katika mahusiano ya kimapenzi, kwamba unaweza kuwa na mtu ambaye unampenda sana lakini akakuzingua, lakini mwisho wa siku pia ukaamua kusamehe tu ili maisha mengine yaendelee, na hiyo yote ni kwa sababu bado unampenda na vitu kama hizo. Hiko ndo kitu ambacho kimeonekana kwa Fahyma pamoja na mzee mzima Rayvanny. Kwa hapo mwanzo inaonekana kabisa kwamba Fahyma kuna kitu ambacho alikifanya ambacho hakikumpendeza kabisa mzee mzima Rayvanny, na ndio maana Rayvanny akaamua ku move on, yani kuachana na Fahyma. Lakini pia baadaye kila mmoja akaamua kujifikiria na kuamua kurudi kwa mwenzake, kwa sababu ni watu ambao wana familia, wana mtoto ambaye anahitaji kuyapata malezi ya baba pamoja na mama. Kwa hivyo kwa sasa kitu ambacho kimesubiriwa kwa mkubwa zaidi ni kuhusiana na swala la ndoa ambalo walilizungumzia wawili hawa kwamba mwaka huu wataoana na vitu kama hizo. Sio kwamba walizungumza kwa pamoja, hapana. Kila mmoja alizungumza kwa upande wake alivyofanyiwa interview pale Wasafi. Rayvanny alizungumza kwa upande wake kwamba mwaka huu 2021 anaoa na vitu kama hizo, lakini pia hata Fahyma akaulizwa swali hilo hilo naye akajibu kwa mwaka huu 2021, na kila mmoja alizungumza akiwa anajiamini kabisa kwamba ni kweli anaoa mwaka huu 2021. Na baada hapo tukashuhudia baadhi ya video mbalimbali ambazo zilionyesha wakiwa pamoja, ikionyesha kabisa kwamba ni kweli watu hawa bado wako pamoja na wamerudiana rasmi kwa ajili ya kumlea mtoto wao, na wanazungumzia masuala ya ndoa kwa sababu wanaamini kabisa kwamba wataoana hivi karibuni. Bwana, maoni yamekuwa ni mengi sana na kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na hili, na kila mmoja amekuwa akifurahia sana kuona kwamba wawili hawa tayari wamerudiana, kwa sababu imekuwa ni maombi ya mashabiki walio wengi sana kuona kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma wanarudiana na kuwa kama Mke na mume, yani kwamba wanafikia hatua ya kuoana na vitu kama hizo, kwa sababu kwanza walishatimiza mambo mengi sana, kupelekana, kila mmoja alimpeleka mwenzake kwa mzazi mwenzake. Kwa hivyo wanafahamiana vizuri na familia zinawafahamu vizuri kwamba ni wapenzi, na mipango mikubwa ilikuwa ni kwa ajili ya ndoa na vitu kama hizo. Ijapokuwa kumekuwa na changamoto mbalimbali ambao waliweza kuipitia, lakini haikuwa sababu ya kuweza kuachana mazima. Ndio maana mpaka sasa wameamua kurudiana ili kuweza kulea familia yao kwa pamoja. Bwana, hiyo ndo story ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja amefurahia sana kuona kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma kwa sasa mambo ni moto, mambo ni fire ile kinomanoma, huku watu wengi wakisema kwamba kwa sasa Paula atakuwa na nafasi tena kwa mzee mzima Rayvanny, kwa sababu akishafunga ndoa basi kuna vitu vingi sana ambavyo vitamfunga mzee mzima Rayvanny, kwa hivyo ataweza tena kurudiana na Paula na vitu kama hizo. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo mashabiki wengi wamekuwa wakizungumza katika mitandao ya kijamii, na ukweli uko wazi ni kwamba ukweli Paula pamoja na Rayvanny wameachana, lakini pia katika upande wa Fahyma pamoja na Rayvanny wanapendana sana, na mashabiki wengi wanasema kwamba ni watu ambao wanaendana, kwa hivyo inabidi watu waishi kwa pamoja kama mke na mume. Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, katika hilo pia una maoni yako, basi nikupe nafasi ya kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakometisha ile kinomanoma.